Advance TV. Sports Kitaa na Chief Maktaba.
Habari mpenzi mtazamaji wa Advance TV. Hii ni Sports Kitaa, mimi ni Chief Maktaba nayekuletea habari mbalimbali za kimichezo kona hadi kona, mtaa hadi mtaa. Nafika sehemu mbalimbali ili kukujuza yaliyojiri, yanayojiri na yatakayojiri katika kimichezo. Hii ni Sports Kitaa kama nilivyokuambia. Nipo katika tawi la Young Africans. Tuende kwa pamoja, usiondoke, usibanduke, mengi utayafahamu. Habari yako?
Nzuri, habari safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hongereni mpaka sasa na Young Africans inafanya vizuri.
Nashukuru kwa hilo na kweli tunafanya vizuri.
Nini siri ya mafanikio mpaka hapa mlipofikia? Takriban michezo 7 tayari imeshakwenda.
Mafanikio mazuri na bado tunaendelea kufanya jitihada ili tuweze kufanya zaidi ya hapa tulipofikia, na hatuna wasiwasi. Tuna uongozi mzuri, tuna wachezaji wazuri wenye vipaji na pamoja na hayo hatuna wasiwasi katika ligi. Matatizo yaliyotokea ni madogo madogo tu ambayo yanaweza yakasawazishwa na viongozi. Tunao viongozi wazuri, shupavu, wenye hekima, wenye mawazo na ni viongozi wa mpira. Yanga ameweka viongozi wa mpira hasa, so wa kubabaisha babaisha, ni viongozi ambao wanayekubalika na wanajua jinsi gani ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo tuna imani na uongozi, hatuna wasiwasi, timu itaendelea kufanya vizuri. Tuna wachezaji wazuri wenye vipaji, wenye uwezo.
Mpaka sasa mmecheza na mtani takriban mechi 4 na mfululizo zote mkiibuka na ushindi, mkicheza kwenye dabi ya kusisimua Afrika. Ni kitu gani ambacho mnawawini wapinzani wenu ama watani wenu wa jadi, wapi wamekwama?
Watani zetu wa jadi si wabaya, wazuri, lakini kwa ukiangalia kwa undani bado wana matatizo madogo madogo ndani ya timu yao, lakini si timu ya kusema hata kama watatatua matatizo yao madogo madogo hawatoweza kuifunga Yanga kwa wakati huu. Itabidi wafanye kubwa sana, wafanye kazi kubwa sana, kwa sababu Yanga sasa hivi iko vizuri, ina wachezaji wazuri, ina viongozi wazuri, kuanzia moja mpaka mwisho. First 11 ikipangwa, kila mwanachama anaridhika, na tuna kocha ambaye mwenye uzoefu mzuri wa kimataifa na ni kocha ambaye ana kipaji katika kufundisha timu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi naye, kocha mpaka viongozi mpaka wachezaji. Kwa hiyo tuna imani kabisa mwaka huu ligi Yanga ni yetu.
Tuna imani ligi ni yetu, na ili uifunge Yanga ujipange kweli kweli, kama mzee wangu anavyosema. Kuna kitu ambacho kilitokea mwaka jana na mwaka juzi ambacho mwaka huu kidogo kimepungua kasi. Young Africans ukikutana nayo uwanjani, hata mkiwa 12 mnajiona bado mmepungua, na watakufunga goli moja na zaidi kuanzia 2, 3 mpaka 4. Tofauti kidogo na mwaka huu ambapo Yanga imeongeza nguvu kubwa sana katika upande wa usajili, lakini matokeo yake ni hafifu, goli la bahati mbaya, lakini pia na kujaribu kupambana mapambano zaidi mpaka inaonekana wachezaji wamechoka. Hii inatokana na kuchoka kwa wachezaji mechi za hapa kwa hapa, au kuna kitu ambacho kimewafanya wachezaji kushuka?
Ni kwamba Yanga mpaka sasa si timu ya kubeza, na tatizo ni kwamba huu upangaji huu fixture wa ligi, Yanga mara nyingi hawapati muda wa kutosha katika mapumziko. Utakuta leo anacheza, baada ya siku mbili anacheza, baada ya siku yani inatakiwa viongozi wajaribu kupanga fixture iliyokuwa nzuri zaidi, kila timu ipate wakati wa kupumzika, ikiingia kwenye mechi ionyeshe kidogo uimara wa timu yao. Lakini utakuta kwamba kwa mfano Yanga hivi sasa anakabiliwa na mechi nyingi za kimataifa, lakini utakuta kwamba jinsi wanavyoipanga Yanga katika mechi zake za ligi zinakuwa karibu sana, kiasi ambacho wachezaji wanakuwa wameshachoka kwenye mechi nzito za kimataifa, hapo hapo anaambiwa kwamba aingie kwenye ligi. Kwa hiyo hata wale wachezaji hawapati muda wa kutosha wa kupumzika, japokuwa siku moja mbili tatu ya nne aingie kwenye mechi hakuna. Kwa hiyo hii inaonekana Kwamba wachezaji wa Yanga ni wazuri, lakini wanachoka kutokana na mechi mfululizo wanazopangiwa.
Mwezi wa 11 ku mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho ambayo mtani wako anashiriki, wewe unashiriki Champions League, yataanza rasmi baada ya kupangwa makundi, na kama tukikumbuka kundi la Young Africans likiwemo na Yanga wenyewe, ya Al Hilal ya Sudani pamoja na timu kutoka hawa kutoka wapi? TP Mazembe, Angraba kutoka Kongo na timu nyingine nafikiri kutoka Afrika hizi za kati. Je, ukitazama kwenye kundi hili unaiona wapi nafasi ya Young Africa?
Kwa mtazamo wa jinsi fixture yenyewe ilivyopangwa, mimi sina wasiwasi na Yanga. Yanga iko vizuri tu. Shapambana mechi nyingi na timu zilizokuwa kali na amevuka. Kwa hiyo yeye hataona ajabu kwa timu kama hizi alizopangiwa nazo. Ni timu ambayo yeye anaona kama ni timu za kawaida na timu zingine tu. Kwa hiyo hataweza kuwa na wasiwasi au kuwa na mashaka mashaka, kwa sababu ni timu ambayo Yanga hii ni timu nzuri na imejipanga vizuri, ina wachezaji wazuri, ina kocha mzuri, ina viongozi wazuri. Kwa hiyo hawatakuwa na wasiwasi kuhusu mechi hizo ambazo zimepangwa katika kundi lake.
Ina wachezaji wazuri, ina kocha mzuri, lakini pia akaendelea kuanikiza kwa kusema ina viongozi wazuri. Haya yote ni kwa sababu ubora wa Young Africans umedhihiri Afrika kwa ujumla, na hili tuliwahi kuliona wakati wa pre-season Yanga alipocheza na Augsburg kutoka pale German Machine Bundesliga. Mengi na mengi tutazidi kukuletea kipindi Sports Kitaa. Chief Maktaba ndiye ninayekuletea. Hadi wakati mwingine, usiondoke hapo. Naendelea kuligurudumisha hili gurudumu langu la kukusakia habari nyeti za kimichezo zilizojiri, zinazojiri na zitakazojiri. Asante na kwaheri. Hii ni Sports Kitaa kama nilivyokuambia, mtaa wa Nyambwela, tawi la Yanga hapa Nyambwela. Bado nipo nazungumza na wadau, wazee wangu wawili kushoto na kulia. Kushoto tayari na sasa naelekea kulia kupata kujua nini kinachoendelea kwa Young Africans. Habari yako?
Mzuri bwana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamza Ramadhan Digero.
Kwenye tawi hili la Young African hapa Nyambwela, wewe ni kama nani?
Mimi kama mzee wa tawi.
Wewe kama mzee wa tawi.
Ndio.
Nini kilichowafanya muweze kuishika dabi kwa mara nne mfululizo ukiwa kama mzee? Hapa nataka uzungumze kama mzee.
Kutokana na ushirikiano wazee na viongozi wa makao makuu na wachezaji wote kwa pamoja tunashirikiana mpaka tunaweza kufanya mambo mazuri na kumpiga mtani wetu mara nne mfululizo kwa ushirikiano mzuri.
Kwa ushirikiano mzuri. Ukitazama kikosi jinsi ambavyo kinacheza kwa msimu huu wa 24 25, je, wewe inakuvutia kama misimu mitatu iliyopita ama kidogo kuna kasoro?
Kiukweli kidogo kwa sababu tulikuwa tushazoea kupata magoli mengi, sasa hivi kwa kweli magoli kidogo yanapatikana kwa shida, kidogo inaanza kutunyong'onyesha, lakini hata hivyo sio mbaya sana. Timu wachezaji watajirekebisha, watawafurahisha wanachama na wapenzi ili kupata magoli mengi.
Kwa jinsi ambavyo Yanga imeongeza squad yake, lakini bado inaonekana kuna struggle ambazo zinapatikana, yani changamoto. Nani unaamini akiongezwa katika kikosi hiki atarudisha yale makali yaliyopotea?
Kwa sasa hivi kwa sababu mpaka dirisha dogo wataalamu, viongozi na kocha anaweza akajua pale tumuongeze nani ili tupate hali irudi kama ya kawaida ile tuliokuwa tumeizoea. Lakini hata hivyo mimi naona sio mbaya sana, timu bado nzuri, isipokuwa kuna changamoto ndogo ndogo tu, zikifanyiwa kazi hali yetu itarudi kama kawaida.
Mwezi wa 11 mnamo kuanzia 27 28 tarehe za mwishoni kabisa kabla hatujaingia mwezi Disemba, tunaingia katika mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi. Je, unaiona Yanga hii ikienda kutoboa ama kuna kitu kingine kifanyike cha ziada cha kuirudisha morali ya wachezaji ili tuweze kusonga mbele kimataifa na kutetea taifa kwa ujumla?
Mimi nafikiri uongozi, wanachama, wapenzi na wachezaji wenyewe wanajua hii changamoto, wataifanyia kazi. Mimi naona itakuwa hali sio mbaya sana, tutaingia kutokana na jinsi tutetee, tupate kuendelea mbele, kama itawezekana tufike angalau nusu fainali au robo fainali, kwa sababu hizi ni changamoto za kimpira tu.
Sawa, hapo Jumatano majira ya saa 2:15 au na nusu usiku kule katika mji wa Zanzibari, kisiwa cha karafuu na marashi yenye kunukia, itakuwa kati ya Singida Black Star dhidi ya Young Africans. Huu mchezo mmejipangaje kama tawi? Mtaelekea kwenda kuangalia huu mchezo au mtaanikiza akili zenu na macho kupitia TV na vyombo vya habari?
Kuna baadhi ya vijana wataenda kuangalia live na sio wengine wazee kidogo tutabaki humo kwenye matawi, tutaangalia kwenye TV.
Na unauonaje mchezo ukiutazama ukiwa kama mzoefu wa michezo hapa Tanzania?
Hali ya mechi itakuwa ngumu, lakini matarajio yetu kupata pointi 3.
Hii ni Sports Kitaa bwana. Nilikuwa na mzee wangu hapa tukijadili mawili matatu kuhusu Young Africans. Swali la kizushi nataka nimuulize. Mzee, una mtoto wa kike?
Naye.
Kati anaitwa nani?
Anaitwa Pili Hadija Hamza Ramadhani.
Ameshaolewa?
Ameolewa.
Hamna mtoto ambaye hajaolewa?
Ah, sina.
Kwa mfano kama unakuwa na mtoto wako, kati ya Aziz Ki, Clatous Chota Chama au Pacome Zouzoua, nani utamkabidhi?
Sasa kwa sababu sijakuwa sina mtoto usiolewa, tashindwa aliyojibu kulijibu.
Hii ni Sports Kitaa bwana, nilikuwa na wazee wangu. Mimi ni Chief Maktaba. Wakati mwingine tutarudi hapa kuhoji hiki na kile baada ya michezo kadhaa na siku kadhaa. Wana mengi ya kusema, isipokuwa maswali machache yenye kuleta radha na kukujuza mengi. Asante na bye bye.
Sports, Sports.